Ni Mtoro TV.
Swabrah Yahya Hussein, babako alikuwa ni msomi mkubwa wa Qur'ani katika nchi yetu ya Tanzania, na wewe umeweza kuwa mwanajuakita kujihusisha na masala ya kidini katika jumuiya ya wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam. Tunakuomba uje useme mawili matatu ambayo yanayotupelekea tarehe 31.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Swabrah Yahya Hussein. Ni mmoja kiongozi wa JUAKITA mkoa. Ningependa kusema kwamba napenda kuwakaribisha watu wote, wanawake wote, wanaume kwenye mashindano haya makubwa ya Qur'an tukufu ya wanawake ya wasichana wadogo. Vile vile tunawakaribisha hata upande wetu wa pili, wanakaribishwa sana kwenye jambo hili. Pengine anaweza akahamasishwa na hili jambo na akaweza kaingia kwetu. Kwa hiyo nawakaribisha wote, na pia tuzingatie muda. Inshallah tuwai kama inavyotakiwa kwa muda ambao unaotakiwa ili tuweze kusikiliza haya mashindano makubwa. Ni mashindano ambayo hayajawahi kutokea Tanzania. Tumepata bahati kubwa, na kwa sasa hivi naona mashindano Tanzania kwenye upande wa Qur'an tunazidi kuwa juu huko tunakoenda, ila inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kutusimamia kwenye dini na kwenye mambo mengine tuweze kupata amani ya nchi, kwa sababu Qur'an ndio kila kitu. Pale tu siku hiyo itakapokuwa Qur'an inasomwa pale ni baraka kubwa ambayo itakuwa imeshuka. Kwa hiyo nawashukuru sana, nashukuru sana kupata nafasi hii, na pia nazidi kuwakaribisha watu wote waweze kuhudhuria kwenye haya mashindano makubwa ya Qur'an. Inshallah. Asanteni.
Hii ni Mtoro TV.